Mambo vipi mwanamichezo, ni mara baada ya michezo miwili ya wekundu wa Msimbazi kutamatika, mchezo mmoja wakipoteza dhidi ya wapinzani wao na mahasimu wao wa muda mrefu Young Africa, lakini mchezo mwingine wa kidraw dhidi ya Namungo Football Club. Kituo cha wekundu wa Msimbazi kinachofuata ni Novemba 25 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo watawakaribisha ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha wa ASEC Mimosas Ivory Coast Julien Chevalier ametumia mchezo wa watani wa jadi Simba na Young Africa kuwasoma wapinzani wake hao kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Baada ya michezo ya timu za taifa, hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika inatarajia kuanza, ambapo Simba itavaana na ASEC Novemba 25 ambayo wapo kwenye kundi moja. Chevalier aliangalia mechi hiyo kwa televisheni, Simba ikifungwa mabao 5-1 kwenye ligi kuu msimu huu. Lakini pamoja na kuizungumzia Simba, pia amemtaja Pacome Zouzoua na kusema kuwa sasa ameanza kurudi kwenye makali yake. Nimewaona wote wachezaji wangu wa zamani, lakini nimevutiwa sana na Pacome. Nimekuwa namfuatilia sana tangu amekuja Tanzania. Nafikiri kiwango alichoonyesha juzi ndio ameanza kucheza kwa ubora wake ninaojua mimi, lakini pia nimewatazama Simba ambao nitakutana nao kwenye hatua ya makundi, alisema Chevalier. Ukiacha goli lake la penati, alitakiwa kufunga zaidi kama angekuwa na utulivu. Alipata nafasi za mapema lakini hakuwa ametanguliza utulivu. Niliwahi kuwaambia huyo ni mchezaji mkubwa sana. Kuhusu Yao Yao, kocha huyo alisema endapo Yanga itakuwa na washambuliaji bora watafunga sana kwa kutumia krosi za Yao Kouassi Attohoula. Hivyo basi Simba walipaswa kuwa na tahadhari kubwa, wakijua kwamba kuelekea kituo chao ambacho kinafuata Novemba 25 dhidi ya ASEC Mimosas, makocha mbalimbali wako nyuma, ukiacha ASEC pia Jwaneng Galaxy ambao wapo nao kundi moja wapo nyuma kuifuatilia Simba, kujua ni aina gani ya mchezo ambao wanacheza, ni aina gani ya timu ambayo wako nayo, ni mapungufu gani walionayo. Na mechi ya Simba na Young Africa ni mechi ambayo imekuja kwenye kipindi ambacho inaweza ikatoa tathmini halisi kwa wapinzani wao wa ligi ya mabingwa kwamba Simba ni timu ya aina gani, Simba ni timu ambayo inacheza kwa staili gani, Simba ni timu gani anayoenda kukubaliana nayo na utumie mbinu gani ili uweze kucheza na wekundu wa Msimbazi, kwa maana Simba na Young Africa zina quality ambayo iko juu zaidi ya timu zote za NBC. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa umetumiwa sana na makocha wengi, kama ambavyo Namungo Football Club walisema wameutumia na wamepata alama moja dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo na timu zingine pia zinatumia huu mchezo kama sehemu ya kuwachungulia na kuwajua vizuri wekundu wa Msimbazi kwenye michuano ya kimataifa.